Ninaomba ikatawale, nikanene mapenzi yako wala si mapenzi yangu. Neno lako Bwana likaponya na kuuisha katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Sasa Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20.
Chronicles
Chapter 20 verse 20. Biblia inasema wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Can you read?
Second Chronicles chapter 20, verse 20. And the Lord's area in the morning, and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe in his prophets, so shall ye prosper.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna kitu Mungu alinigusia kidogo
There's something that God revealed to me
wakati nikiwa Mbeya.
when I was at Mbeya.
Na nikashangaa nafika hapa jana nakuta mtumishi ambaye alikuwa amenitembelea, askofu mmoja kutoka sehemu, akahubiri kitu kile kile.
And I was amazed that this man of God who came here, he preached the same thing yesterday.
Lakini nikasema sintoacha kulisema hili neno la Bwana.
But I said that I will not leave it without saying it.
Nataka niseme kitu kimoja kinaitwa nguvu ya baba wako wa kiroho katika kufanikiwa.
I want to say a word concerning your father or spiritual father for you to prosper.
Watu wengi mnatafuta mafanikio.
Many of you are searching for prosperity.
Watu wengi mnatamani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
You wish to come from one step to another.
Na wengine kabisa mnampenda Mungu.
And you also love God.
Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, hata wewe unayenisikia,
But I want to tell you, people of God, even you who are hearing me,
ili ufanikiwe lazima uwe na mtu nyuma yako ambaye ana nguvu zaidi yako, mwenye uwezo wa kutamka neno,
for you to prosper, you must have somebody behind you who have power over you, who has ability to say word.
na hilo neno ukilizingatia
And that word, if you stick with it,
lina uwezo wa kukuvusha na kukupeleka mbali.
it has ability to take you from one point to another.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kanuni ya ulimwengu wa roho
The spiritual role,
inatutaka tuwe na wababa wa kiroho.
it requires us to have spiritual fathers.
Kila mtu kwenye Biblia alikuwa na mtu wa kiroho.
Everybody in the Bible had a person, a spiritual person behind.
Alikuwa na baba wa kiroho.
He had a spiritual father.
Nitakufundisha kwa kiasi chake,
I will teach you a little,
ila nataka unielewe.
but I want you to understand.
Biblia inasema muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika.
The Bible says, believe in God so that you will stand.
Lakini waaminini manabii wake.
But also believe in his prophets.
Manabii ni watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu.
Prophets are people of God who were called by God.
Biblia inasema waaminini manabii
The Bible says that believe in prophets, that's how you shall prosper.
ndivyo mtakavyofanikiwa. Kuna mambo mawili ni tofauti.
There are two things are different.
Kuna kuthibitika, lakini kuna kufanikiwa.
There is being established and there is prospering.
Watu wengi wamemwamini Mungu, wamethibitika, lakini hawajafanikiwa.
Many people believe in God. They are established, but do not prosper.
Hello?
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 Wamethibitika lakini hawajafanikiwa.
They are established, but do not prosper.
Mimi wakati nafanya huduma hii
When I was doing my work as a pastor,
toka mwaka 2016
since 2016,
nilikuwa sijapata mtu wa kumwamini ili nifanikiwe.
I had no person to trust so that he can be.
Lakini nilikuwa nimethibitika na Mungu alikuwa ananitumia naombea watu wanapona.
But I was established in my working, and people were being healed.
Lakini nilibaki pale pale.
But I was stagnant at the same point.
Maisha yalikuwa magumu.
My life was hard.
Hata kula ilikuwa ni ngumu.
Even eating Was hard.
Hata kuvaa ilikuwa ni ngumu.
Even wearing was hard.
Hata kupata pesa ilikuwa ni ngumu.
Even getting money was hard.
Bwana akaniambia, nenda kwa mtumishi fulani,
And God told me, go to a certain man of God.
huyu ndiye baba yako,
He shall be your spiritual father.
hatatamka neno na hilo neno litakuvusha.
He will say a word, and that word will take you from one point to another.
Nilipoenda kwake mwaka jana,
When I went to him last year, he told me, my son, it's true.
akaniambia, mwanangu, ni kweli umeitwa na Mungu, unatumiwa na Mungu, umethibitika, lakini huwezi kufanikiwa.
You are called by God. You are used by God. You are established, but you cannot prosper.
Unahitaji mtu wa kusema neno juu yako, unahitaji mtu wa kukufungulia njia ili upate kwenda.
You need a person who can say a word upon you. You need a person who can open you a door for you to go.
Akaniambia piga magoti.
He told me, and he said few things.
Akatamka maneno machache, akasema kama mimi ninavyofanikiwa, nami naachilia roho ya mafanikio juu yako.
He said, as I am prospering, and I release the spirit of prosperity upon you.
Akaniambia nenda ukafanikiwe.
He told me, go and prosper.
Nami kutoka moyoni nikaamini,
And I, from my heart, I believed.
nikatembea na hilo neno la Baba, nikasema hata kama nikienda kichakani nitafanikiwa.
I went forth with that word from my heart. I said, even if I go to bushes, I will prosper.
Nataka nikwambie leo nilipo ni kwa sababu yuko mtu niliyemwamini.
I want to tell you, today where I am, it's because there is a person I stood alone.
Hello. Na ndio maana nilipomaliza ibada ya Jumanne
That's why after finishing my service on Tuesday, I went to Mbeya, to my spiritual father.
nikaenda Mbeya kwake. Ijumaa jioni saa 12 kamili nikapanda ndege ya kurudi Dar es Salaam.
On Friday, I came back by flight.
Nikaenda kule kwa baba ili azidi kusema maneno mema juu yangu ili nipate kwenda zaidi.
I went to my spiritual father for him to say more blessed words upon me, for I to go forward.
Niko hapa nikwambie mtu wa Mungu, kama unataka kwenda mbali, muamini mtumishi wa Mungu ambaye uko chini yake.
I am here to tell you people of God, if you want to go far, believe and trust in the man of God who is with you.
Amini maneno anayokuambia atakufanikisha.
Trust in the words he is telling you.
Unaweza ukatamkiwa baraka, ila bila kumwamini huwezi kufanikiwa.
You can be blessed, but also to believe. Without believing, you cannot succeed.
Kabla ya kufanya maamuzi ya kuwa chini ya mtu, kabla ya kufanya maamuzi ya kwamba huyu ndo baba yangu, hakikisha mambo mawili unakuwa nayo.
Before you take a step, before taking a step for making a person to be your spiritual father, make sure of these two things.
La kwanza, mpende.
First of all, love him.
La pili, muamini.
Second of all, trust him.
Kuna watu wanasali sehemu
There are people attending certain churches.
hawampendi yule mtumishi, muamini, huwezi kufanikiwa.
They do not even trust him. You cannot succeed.
Neno la Baba lina nguvu,
The word of man of God has power. When in the spiritual world they are recognized.
linapotamkwa Mungu wa roho unatambua. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza
That's why the Bible says, and the first book of Corinthians, chapter 4, verse 15, the Bible says,
sura ya 4 mstari wa 15, Biblia inasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Paulo anasema hata kama una walimu wengi, walimu wengi maana yake unaruhusiwa kufuatilia wahubiri wengi.
Paul said, you are allowed to, but Paul tells Corinthians, Father is only one.
Lakini Paulo anawaambia Wakorintho, baba ni mmoja. Anawaambia mimi ndiye baba yenu niliyewazaa kwa njia ya Injili.
He tells them, I am your father. Who be for you to prosper, you need a spiritual father.
Baba yangu, ili ufanikiwe unahitaji kuwa na baba wa kiroho. Usiwe yatima kiroho.
Do not be an orphan spiritually.
Kuna vitu vingine hautavuka mpaka umepata neno la baba wa kiroho.
There are things which will not pass by until you get a word from your spiritual father.
Ngapi mnanielewa?
How many understanding?
Sijui kama naongea na watu hapa.
Am I talking with people here?
Sijui kama naongea na watu hapa.
Am I talking with somebody here?
Baba ni zaidi ya kuwa mchungaji.
Spiritual father is more than being a pastor.
Na waga watu wengine wananishangaza.
And even other people are amazing me.
Anakuambia baba yangu mimi
They tell me, oh, my spiritual father is in America.
yuko Marekani, hajawahi kumuona, wala akimtafuta hawezi kumuona,
He had never seen him. Never even searched for him.
hata kumpigia simu hawezi kumpata, na hana mpango wa kuonana naye, lakini anasema ni baba.
Even he can never call him. And he has no plan to see him. But he said that he is spiritual father.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lazima uwe na baba wa kiroho.
You must have a spiritual father.
Na ukishamwamini,
And after believing in him,
maana yake kila hatua ili ufanikiwe, kabla ya kufanya maamuzi.
it means every step for you to succeed. Before taking,
Watu wengi wanashindwa makanisani
Many people are not getting forward in churches
kwa sababu wanapoamua kufanya maamuzi wanafanya wao,
because when they decide to take steps, they take by their own.
ila matokeo yanayotokea baada ya maamuzi
But the results which come by those steps,
ndio wanaokuja kumshirikisha baba.
then they come to get touch in man of God.
Sema amen. Ijumaa
On Friday,
nikiwa nimetulia sehemu Mbeya pale, sehemu inaitwa Soweto,
when I was at Mbeya,
nasubiri kwenda uwanja wa ndege kupanda ndege,
I was waiting to go on the airplane.
binti mmoja akanipigia simu.
One sister called me.
Hakuna anayeweza kumfahamu na mimi namjua, kwa sababu kila mtu anayekuja hapa anamjua.
You do not know her, but I know her.
Akaniambia, baba, niko mikononi mwa polisi Morogoro.
She told me, Father, I am at police station in Morogoro.
Nikamwambia umefanya nini?
What did you do? I asked.
Akaniambia nimekamatwa na meno ya tembo.
He told me I was captured by the horns of elephant.
Nikasema ulikuwa unayapeleka wapi binti meno ya tembo?
I asked her, where were you taking those?
Nikashtuka kwa sababu ninavyomjua meno ya tembo ameyatoa wapi?
I was surprised because I know her, and I was asking myself, where did she get those?
Akasema ni story ndefu.
She said that it's a long story.
Nikamwambia Mungu akutetee, nikakata simu.
I told her, God will help you, and I got my phone.
Nilipokuwa nimeshuka airport, nimechukua gari taksi ya kuelekea nyumbani,
After arriving at airport,
nikawa naongea na ile namba aliyoitumia.
and I was using that phone calling her.
Yule jamaa akaniambia mimi ni mpelelezi wake.
That man told me that he is his lawyer.
Ni kwamba huyu binti kabla ya kakake kufariki alikuwa ni jangili kakake.
So she told me that his brother was a criminal.
Wakati anafariki alizika meno ya tembo, akamwambia mtauza
So while he was dying, he told them that he had elephants.
ili mpate faida na iwasaidie maishani mwenu.
He told them the money.
Sasa amekuja Dar es Salaam, amehangaika, amehangaika katika mihangaiko.
So she came to Dar es Salaam searching for life.
Akakutana na mtoto wa bosi wake.
She talked with the one,
Akamwambia nina meno ya tembo.
told him that I have horns of elephant.
Huyu mtoto akamwambia hiyo ni deal leta, akamwambia sina nauli.
He told them that is a big deal. Just bring them.
Akampa nauli aende Morogoro kuchukua meno ya tembo.
He gave them transport fee for her to bring them.
Akaenda akayafukua.
And she went and took.
Kumbe wakati anafukua tayari maskari wanatoka Dar es Salaam wamemfuata.
When she was taking them from grounds and processes were there.
Wakamkamata.
And they arrested her.
Nikamuuliza yule mpelelezi.
And I asked that man,
Akasema hii kesi inaisha
and he said that this guy can see.
kwa sababu huyu ameeleza ukweli na tumeenda kweli tumeona ni kitu gani kwa anazungumza ni kweli.
Because she told truth and she was straight.
Lakini haya yote yalisababishwa na nini?
And all of this, what was the reason?
Kwa sababu anakuja kanisani lakini hajaniamini.
Because she came to church but did not,
Kama angeniambia mtumishi wa Mungu
if she took the advice from me
kuna meno ya tembo kaka aliacha,
and told me that the horns of elephant brother left them,
ningemwambia wacha tupigie polisi, hata singekamatwa.
I could have told her, let us call police. And she could have not been arrested.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Is there anybody understanding me?
Kabla ya kuchukua maamuzi ya kwenda mbele,
Because you take decision to go forward, you must come to your mom.
lazima ushirikishe. Kuna vitu hautavuka mpaka ushirikishe wa baba wa kiroho.
You cannot go forward without concerning your spiritual father.
Punga mkono namna hii. Na mimi hapa najua ninajua ni mtoto. Ninajua kabisa huyu ni mtoto.
I know that this is a child.
Ninajua huyu ni kondoo, ninajua hii ni mbuzi kabisa.
I know that this is my sheep.
Kwa sababu kuna kondoo na mbuzi.
There is a difference between sheep and goat.
Sijui wewe ni mbuzi.
Are you a goat?
Kwa sababu mbuzi utamwambia aende hivi, anaenda hivi.
Because a goat, you can tell her, go this way, and she will go another way.
Utamwambia pita ule mlango, atataka apite kwenye nyama.
Go through this door, she will go on another door.
Kanisa lina watu wa namna hiyo.
In the church, there are many people like that.
Na tunapozungumza kwa habari ya baba kiroho,
As we are talking about spiritual fathers, it's not age.
sio umri. Halo?
Hello.
Sio umri.
It's not about age.
Wewe unaweza ukawa umenizaa ila mimi ni baba yako.
You can be more years than me.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui kama unanielewa.
Is there anybody understanding?
Na ndio maana Mungu huwa anatumia gharama kuwatengeneza baba wa kiroho.
That's why God uses a lot of effort to create for spiritual fathers.
Mimi naamini hapa
I believe as I'm here,
mateso niliyopitia, majaribu niliyopitia
many problems that are passed through and tests that are passed through was great.
ni makubwa sana. Mimi nishawahi kufungwa mara mbili
I was in prison twice
kwa sababu ya vita ya huduma.
because of battles of doing the work of God.
Mungu anakuwa anatengeneza ili watu wengine watakao kuja wawe salama.
God is creating a way for others to pass through safely.
Na ndio maana Biblia inasema waaminini manabii nanyi mtafanikiwa.
That's why the Bible says, believe in prophets and you
Tafsiri yake ni kwamba kama mimi nilianza kwa umaskini, wewe ukiniamini usianze kwa umaskini kwa jina la Yesu.
That means that if I started poorly, if you believe in me, you will not start poorly.
Kama ulipambana kuchomoka kuchomoa au kuchomoka, kama mimi nilipambana sana, wewe usipambane sana, maana neema tayari ipo inakutangulia.
If I struggled a lot, you will not struggle as me, because there is a grace that will release upon you.
Wangapi mnanielewa?
How many understand me?
Wangapi mnanielewa?
How many understand me?
Unahitaji neno la kukuvusha.
You need grace for you to go forward.
Ndio maana kuna mengine ukija sitakuombea,
I am here to tell you. There are other things when you come, I will not pray for you.
ila tu nitakwambia nenda tu, ili jambo litafanikiwa.
But I will tell you words to follow. And I'll tell you that this will come to pass.
Nitakwambia tu kwa maneno, hili unapita unaenda.
I will only tell you by word that this one will come to pass.
Wewe kubali ninachokwambia, utaona kitakachotokea.
Accept what us.
Mama mmoja jana ameniletea pesa ofisini.
One man came with money in my office yesterday.
Ameniletea kama 100,000.
It was about 100,000.
Mama mmoja anatokaga Kigamboni. Mtumishi wa Mungu, Yesu wako ni mkubwa sana.
She told me, man of God, your Jesus is very great.
Lakini nilichogundua kwa yule mama ni kwa sababu ameniamini, hakuna hatua anayoenda bila kusema.
But what I came to understand is that that woman believes in me. There's no step she takes without telling me.
Amekuwa na eneo liko sehemu nzuri, hakuna aliyekuwa analiona lile eneo.
Then there is a place she had a land. There's nobody who was seeing.
Miaka miaka hadi miaka.
It was years by years.
Alienda kwa mtumishi mmoja wa uongo ambaye amefungiwa kanisa.
She went to a certain man of God, a first man of God.
Akamwangalia akamwambia, mama, naona una nyoka kifuani.
He told her that I see snake on your chest.
Ili nyoka aondoke, lete 800,000.
For that snake to go away, bring 800,000.
Na yule mama akazisomba akazipeleka.
This woman took that money to him.
Akasema, nyoka huyo ukishaleta hela ya ardhi yako itafunguliwa.
He told her that after bringing that money, will be free.
Lakini hakuna kilichofanyika.
But there's nothing which was done.
Alipokuja hapa mimi nikamwambia, leta udongo wa kwenye ile ardhi.
When she came, I told her, bring the soil of that land.
Nikaushika tu nikautamkia maneno machache.
And I prayed for that soil.
Nikamwambia nenda ukauweke pale.
I told her, go take it back to your land.
Wateja wanafukuzana.
Customers came, many of them.
Wateja wameandamana.
Customers came by many.
Kwa hiari yake ameshaniletea si chini ya 400,000. Kwa hiari yake.
But by her willing, she brought about 400,000.
Baraka anazoziona analeta tu hela.
The blessing that she brings money.
Akipata anasema hii ya mtumishi wa Mungu.
When she gets, she said that this is for man of God.
Nami nataka nikwambie mtu wa Mungu, kile nakwambia utafanikiwa kwa jina la Yesu.
And I want, when you believe that which I tell you, you will prosper in Jesus' name.
Usitembee na mfumo ambao umetoka nao kwenu, tembea na mfumo unaokuta hapa kwa jina la Yesu.
Do not go by the way that I tell you, not the one you came from your home.
Usiangalie nini kinaendelea, usiangalie nini.
Do not
Neno la Bwana linalotoka madhabahuni litakuvusha kwa jina la Yesu aliye hai.
only believe in the word that I tell you from this altar in Jesus' name.
Juzi juzi Mungu akaniambia kitu ukashangaa.
2 days ago, God told me something.
Kuna mama hapa anatoka mbali sana,
There's a woman here come from afar,
lakini ni mama aliyeamini kweli kweli,
but she has a great faith.
amefanya maamuzi.
She took decisions.
Kuna watu mko hapa hamjafanya maamuzi, umekuja kujaribu, unasema na huku ngoja nikaombewe nione.
There are people, you are here, you have not taken decisions. You are here to try. You say, let me try here for me to be praying for and see.
Hiyo inakugharimu ndugu yangu, utakuwa ni mtu wa kuanza mwaka hadi mwaka.
That will cost you money. You will be starting year by year.
Lakini nataka nikwambie, huyu mama siku anakuja hapa hajawahi kufika Chanika.
But I want to tell you, this woman, the day when she came here, she had never lived in Chanika.
Anasema alikuwa anaanza kupika chai jikoni nadhani.
She said that she was starting to prepare tea.
Akasikia sauti inamwambia
And she heard a voice telling her, go, go to the church.
nenda kanisani. Alikuja bila kuuliza. Haikuwa siku ya ibada, akamshangaa, wewe mama umetoka wapi?
She came at the Sunday service and was surprised.
Katoka Sarasara.
She came from Sarasara.
Kaja mpaka kanisani.
She came up to church.
Mungu anamuongoza.
God was leading her.
Hello.
Hello.
Sasa huyu mama nimekuwa nikimuuliza Mungu, uwezaje mama huyu kwenda kutoka hapo alipo akasogea mbele?
So this woman, how can this woman go forward from where she is?
Juzi Mungu akanipa ufunuo.
Yesterday, God told me,
Yuko wapi huyu mama?
wait, come here.
Njoo. Njoo na nanili. Mungu akaniambia hivi, akasema huyu nendo mwambie anunue kufuli,
God told me, go and tell her to buy a lock.
kwa sababu walimfunga
Because they locked her
kwa kutamkia kufuli fulani.
to do words through a lock.
Bwana akaniambia ukifungua kufuli
He said that after you open a locker, her life will be open.
maisha yake yatakuwa yamefunguliwa. Hello.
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 Hiyo ngoja nikwambie, hapa tunatakiwa twende na yani hapa tunaenda na ufunuo. Sawa sawa.
So let me tell you, here we go with revelation.
Mimi ni Ila kwa sehemu nyingine ni nabii.
I am a pastor, but in the other side I am a prophet.
Kwa hiyo mimi natembea kwa ufunuo.
So I go with revelations.
Hata siku nikiwaambia Mungu ameniambia tupite hapa mtu atapona, usianze kusema
So the day I will tell you that God told me to you.
Lakini kitu ambacho sitakifanya ni kukanyagisha watu mafuta.
So the thing which I will not do is for people to step on oil.
Sitakanyagisha mafuta.
You will not step up on oil.
Kwa sababu ufunuo unakuja mara moja.
Because the revelation comes once.
Niliamka asubuhi nikasema,
So I woke up in the morning and said, oh,
kwa sababu huyu mama sio wa mchezo, usimuone hivi.
because this woman is not normal.
Shetani tu amemuonea.
It's only Satan who is tormenting her.
Mama, una nyumba ngapi Dar es Salaam?
Mother, how many houses you have in Dar es Salaam?
Ana nyumba tatu.
She has 3 houses in Dar es Salaam.
Tena sio chochoroni, Manzese. Wapi? Lakini shetani akamfinya.
But Satan tortured her.
Ila kwa sababu waga ananishirikisha mimi nikawa na moyo wa kuendelea kumwombea.
But because of me, I had to pray for her.
Na tutakachokifanya hapa leo
So what we do here today,
ndio imekwisha.
it will be done.
Mama nakwambia ndio imekwisha.
I tell you that
Ona, yani wewe una mafanikio wewe Florida.
you will see big results.
Utaona kitakachotokea.
You will see what will happen.
Kuna siku ukanipigia ukasema nauliza biashara, sio yani kwamba sio kwamba ulikuwa unauliza, Mungu ndicho anachotaka ufanye. Sawa? Mungu anataka ufanye.
God wants you to give me that.
Ujue mambo ya kiroho ni ya kiroho.
Things of the spirit are spiritual.
Wakati Mungu ananiambia ili mimi sikuelewa.
What God was telling me, I did not understand.
Ila kupitia hii kufuli hii, maisha ya mama yanakwenda kubadilika.
But through this locker, the life of this woman is going to change.
Sijawahi kuwaza, lakini Mungu aliniambia.
I had never thought of this, but God told me.
Akasema utakapoifungua maisha yake yamefunguliwa, baraka zake zimefunguliwa, nyota yake imefunguliwa, kila kitu kimefunguliwa.
He said, after opening this, her life will be open. Her blessings will be open. Her star, everything will be open.
Nami niko hapa nikwambie, wakati nitakapokuwa nafanya hili tendo, amini na wewe unafunguliwa kwa jina la Yesu.
And I am here to tell you, when this thing believe you will be open also in Jesus' name.
Amini na wewe unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Believe
Utafunguka kwa jina la Yesu aliye hai.
you will be open in Jesus' name.
Hello, kitu Mungu ambacho hajaniambia.
I do not do things which God has not ordered me to do.
Sijawahi hata nikusababisha kwambia naona hivi, sijawahi kusema uongo.
I never lie.
Jana katikati ya ibada Mungu akaniambia kuna dada mmoja
Not the bit of service yesterday, God told me there is a sister who is married with a demon.
amefunga ndoa na jini. Akasema njoo.
I called her.
Alipoingia ofisini akaniambia vile vile, Bwana, mimi kinachonisumbua ni mambo hayo hayo.
And she told me the same thing that God revealed to me.
Hello.
Hello.
Lord, uko tayari kufunguliwa? Sogea. Nyosha mikono yako juu. Mungu aliniambia kupitia kufuli unakwenda kufunguliwa.
God told me through this law. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Funika macho yako Florida.
Close your eyes.
Funika macho yako. Weka huru.
Jesus is going to free you.
Nitakapoifungua hii kufuli,
As I am opening this locker,
yoyote aliyekuwa amekufunga, kila kitu kitakuwa kimefunguliwa.
whoever everything will be open.
Maana Biblia inasema chochote mtakachokifunga duniani
Because the Bible says, whenever you close in the world,
kitakuwa kimefungwa na mbinguni,
will be closed in heaven.
na chochote mtakachokifungua duniani
Whenever you open on the world, you will be open in heaven.
kitakuwa kimefunguliwa mbinguni. Kwa ufunuo Mungu alionipa,
Through this revelation God gave me,
nikihesabu mpaka tatu nafungua.
as I count up to 3, I open.
Nikifungua manake nimefungua matatizo yake yasitokee tena.
As I open, I open, go away forever.
Lakini nikifunga manake nimefunga mateso yasitokee tena.
As I close, I close for all the problems not to happen again.
Biblia inasema Bwana atayakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili.
The Bible says, take that last of the problem, and they will not raise up again second time.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Florida, you are free.
Florida, uko huru.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Receive life in Jesus' name.
Waliokufunga nimekufungua.
Whoever bounded you, I open you.
Na kuanzia sasa ninaapisha aliyekuwa anatumia nyota yako arudishe.
From now, I command which has been using your star to whoever used your star, your star was whoever was using your star, let him bring it back.
Aliyekuwa anatumia nyota yako arudishe. Aliyekuwa anatumia nyota yako arudishe. Aliyekuwa anatumia nyota yako arudishe. Fire!
Moto, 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 moto.
Fire! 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 Aliyekufunga kwa njia ya kufuli, Bwana aliona kwa jina la Yesu.
Whoever bounded you through locker, and God saw it in Jesus' name.
Unafanya nini? Eh? Unamtesa? Eh? Ulimfungaje? Eh? Eh? Unamtesa? Eh? Okay. Unachomoka, unatoka utoke.
Ulishazoea?
Ndio.
Umekaa muda gani?
Miaka
Mingapi?
sijui.
Ha?
Miaka mingi.
Mingi. Sasa leo ndo mwisho wako.
Today is your last day.
Leo ndo mwisho wako.
Today is your last day.
Leo ndo mwisho wako.
Today is your last day.
Leo ndo mwisho wako.
Today is your last day.
Unatoka.
You are going out. You are going out.
Unatoka. Toka kwa jina la Yesu.
Out in Jesus' name.
Moto Mtakatifu.
Fire.
Mtoke mama huyo.
Go out.
Shike usoni hapa.
Touch her forehead.
Baba, naachilia nuru yake ing'ae tena. Nuru yake ing'ae tena. Nuru yake ing'ae tena. Kwa jina la Yesu. Waliochukua nyota yake, hiyo nyota nairejesha. Hiyo nyota nairejesha. Hiyo nyota nairejesha. Toka usirudi tena mateso. Na ninakufunga kuanzia sasa katika jina la Yesu. Funguka. Sema Yesu nifungue.
Say, Jesus free me.
Fungue.
Say, Jesus free me.
Sema Yesu nifungue.
Say, Jesus free me.
Sema nakataa mateso.
I refuse.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kila mateso.
Every torment.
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 Nayakataa.
I refuse you.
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 Mateso yote.
Problem.
Mateso ya umaskini.
All problem.
Mateso ya kutokufanikiwa.
Problem of I refuse you.
Nayakataa. Nayakataa.
I refuse you.
Nayakataa.
I refuse you.
Hata kukataa hapo mateso ulipo, omba kwa jina la Yesu.
That refuse you the problem of Jesus' name.
Kataa mateso unayoyaona, yakatae, yakatae kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You refuse the problem. Refuse it. Refuse it. In Jesus' name. You broken.
Mateso vunjika, mateso achilia, mateso achilia, mateso achilia, mateso achilia.
Be broken. Be broken. Be broken. Be broken. Be broken.
Omba mwenyewe, omba mwenyewe.
Pray, pray. Pray yourself.
Hiyo shida unayoiona, hiyo shida ya kukosa kazi, hiyo shida ya kutokuolewa, hiyo shida ya kukataliwa, ikatae kwa jina la Yesu, ikatae kwa jina la Yesu, ikatae kwa jina la Yesu, ikatae kwa jina la Yesu.
That problem is that problem is not away. The problem is not get married. Problem of being refused. Refuse it. Refuse it. Refuse it. Refuse it.
Roho za mateso, mateso, hizo roho za mateso, hizo roho za mateso, ziachilie maisha yako, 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 ziachilie maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
The spirit of torment. Spirit of torment. Spirit of torment. Live your life. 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 In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Moto unawaka juu yako, moto unawaka, moto unawaka.
Fire is burning. Fire is burning. Fire is burning.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray.
Haupigi hatua mwaka hadi mwaka, uko hapo hapo. Hebu yakatae hayo mateso, giza zinazokuzuia. Hebu kataa hizo roho za mizimu ya kwenu, hebu kataa hizo madhabahu za familia, hebu kataa hiyo miungu ya kwenu iliyokukamata ikasema uolewe, iliyokukamata ikasema utavuka, iliyokukamata ikasema utafanikiwa. Hata kama umesoma hautafanikiwa, hata kama wewe ni mzuri hautaolewa. Kwa jina la Bwana ukate Bwana ukazunguke kila sehemu, nguvu za giza zikafichuke kwenye maisha yako, zinazoleta hiyo migogoro ya familia, zinazoleta kukataliwa kila sehemu unakataliwa. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, orabakata oramakata, unafunguka leo. Omba kama utaomba tena, omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa kuomba.
Kwa moto.
Huu ni wakati wa kuomba. Omba kwa moto wa Bwana, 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 omba kwa moto wa Bwana.
Kwa moto.
Bwana anasema yuko tayari kufunguliwa. Kama uko tayari kufunguliwa, Yesu anakutembelea, anakufungua leo, anakuponya leo, anaondoa mababa rababababababa Ikabakatarababa.
Kwa moto Yesu. Kwa moto Yesu.
Moto unatembea, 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 moto unatembea.
By fire, by fire, fire, by fire, by fire, by fire, by Jesus' name, Jesus' name.
Rabakata, iambie hiyo shida yako, iambie hiyo shida yako ya kwamba leo nafungua, kwamba leo nawekwa huru.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, by fire, by fire, by fire, kwa moto, kwa moto, kwa moto, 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 kwa moto, by fire, by fire, by moto, moto, moto Yesu.
Iambie hiyo shida, iambie hiyo shida, iambie hiyo shida, iambie hiyo shida, iambie hiyo shida. Rabababababa, rabababababa, rabababababa. Iambie shida hiyo inatoroka leo, inatoka leo, inang'oka leo, inang'oka, inang'oka leo, inang'oka leo, inang'oka leo, inang'oka leo. Omba, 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 omba. Acha kushangaa, nataka nione unaomba kwa sababu umekuja kuomba. Nataka nione unatamka kwa sababu umekuja kutana na Bwana. Iambie hiyo shida, jina la Yesu, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Yesu anakuponya, Yesu anakufungua, Yesu anakutoa kwenye magandamizo. Kila kilichopotea ninaamuru kirejeshwe, ninaamuru kirejeshwe, ninaamuru kirejeshwe.
Ora baba baba baba. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Kuna watu ambao nyota zenu zimeshachukuliwa.
There are people here. Your stars have been taken.
Nyota yako haipo tena.
Your star is not there.
Watu wanatumia nyota yako.
People are using your star.
Watu wanatumia nyota yako.
People are using your star.
Watu wanatumia nyota yako.
They are using your star.
Watu wanatumia nyota yako.
They are wherever you are.
Wewe ambaye nyota yako imechukuliwa, nyota yako imechukuliwa, ninaamuru kwa moto, ninaamuru kwa moto, ninaamuru kwa moto.
Wherever you are. Your star is taken. Your star is taken. I command the fire. I command the fire. Your star.
Nyota yako, nyota yako, nyota yako, nyota yako iachiliwe, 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 iachiliwe.
Your star. Your star. Your star. Your star. Be released. Be released. Be released. Be released.
Hiyo inaachiliwa, hiyo inaachiliwa.
It is be released.
Yuko mwingine acha kushangaa.
There is another.
Nyosha mikono, nyosha mikono.
Raise up your hands.
Hiyo nyota, hiyo nyota inaachiliwa, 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 inaachiliwa.
That star. That star is released. It's getting released. It's getting released. It's getting released.
Kuna mwingine nyota yake, kuna mwingine nyota yake iko dukani.
Your star in the shop.
Kuna mwingine nyota yake iko dukani.
Your star in the shop.
Hiyo yuko hapa, nyota yake inatumika dukani.
Is here, but your star in the shop.
Hiyo nyota inawanyang'anya, hiyo nyota inawanyang'anya, hiyo nyota inawanyang'anya, hiyo nyota inawanyang'anya, hiyo nyota inawanyang'anya.
That star. Take it back. I destroy it. I destroy it. I destroy it.
Nyota njoo, nyota rejea, nyota rejea, nyota rejea, nyota rejea, nyota rejea, nyota rejea.
You be restored. Be restored. Be restored. Be restored. Be restored. Be restored.
Orabakata, inarejea, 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 inarejea.
In the name of Jesus. Be restored. Be restored. Be restored. Be restored. Restored. Be restored. Be restored. Be restored. Be restored. Be restored. Be restored.
Moto, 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 inarejea, inarejea, inarejea.
Fire. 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 It's coming back.
Aliyekukamata na kuachilia sasa.
Whoever you are releasing be released now.
Maisha yako anaachilia. Aliyekamata maisha yako anaachilia. Aliyeroga maisha yako anaachilia.
Whoever you are bleeding.
Kwa jina la chungu, hicho chungu kinapasuliwa kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana.
Those people is getting open. The fire.
Wamekutabiria mabaya kwenye makaburi yao, hayo makaburi yanapasuka leo, yanapasuka leo, yanapasuka leo, leo, yanapasuka leo.
The prophecy for you. Through the prophecy. Those graves are busting. They are busting. They are busting. They are busting. Raise up your hands.
Na uona moto unapita.
I see fire passing through.
Kuna mtu ndani ya mikono yako, kile unachoanzisha kinakufa.
The person in your hands. Wherever you start is getting back.
Ukianza biashara inakiupa chochote, mikono inafunguliwa sasa.
You are not strong hands are working open.
Kuna mtu anafungulia mikono yake, inawaka moto, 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 inawaka.
There's a person getting open your hand. He's working back. He's getting fire. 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 He's getting fire.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka, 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 funguka.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be open. Be open. Be open. Be free. Be free. Be free.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Be free, be free, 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 free in your business, free in your family, free, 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 free.
Kuwa huru. Funguka. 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 Kwa jina la Yesu. Funguka. Kwenye familia. Funguka. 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 Funguka.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu nifungue.
Say Jesus free.
Funga kamba. Sema Bwana Yesu nifungue. Sema Bwana Yesu nifungue. Bwana Yesu nifungue sasa.
Free me now.
Nifungue sasa.
Free me now.
Maisha yangu halisi.
To be true.
Maisha yangu yawe halisi.
My life. To be true.
Maisha yangu yawe halisi.
My life. To be real.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila kitu kilichozuiliwa, kilichozuiliwa leo, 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 Bwana Yesu, naondoa hivyo vizuizi, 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 vizuizi kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye biashara, vizuizi, vizuizi, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Everything which has been which has been prohibited now, today, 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 Jesus, I take away every obstacle in my marriage, in my relationship, in my life, in my business. Every obstacle, out, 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 in the name of Jesus.
Unasema?
Na wewe nataka kuongea na wewe.
Sema, unasemaje?
Naomba uniachie kwa
Sema hapo hapo. Unataka nini?
amani. Nimekuja kwa amani. Naomba tumalize.
Umekuja kufanya nini?
Nimekuja kwa amani.
Kufanya nini?
Nimekuja kwa amani.
Kufanya nini?
Kuja kuongea.
Uniogopi?
Ndio. Sikuogopa. Unanijua nini?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Tambulisha.
Jitambulishe.
Waambie watu wako wenye serikali vizuri.
Jitambulishe hapo hapo.
Mimi naitwa Jini Maimuna.
Jini Maimuna.
Ndiyo, kutoka bahari ya saba.
Ehe. Ehe.
Mimi ni mwana mfalme.
Ehe.
Mimi ni malkia wa kuzimu.
Ehe.
Sijaja kwa huyu dada kwa nia mbaya.
Eh. Eh.
Kwa nini wewe unataka kunitenganisha naye?
Nataka kutenganisha.
Ndiyo.
Mimi unanifahamu?
Wewe je, unanifahamu mimi?
Nakuuliza wewe unanifahamu?
Mimi ndio nakufahamu.
Unanifahamu?
Ndiyo.
Uliniona wapi?
Mimi ni Mungu wetu. Kila nikita unatengeneza makubaliano na huyu dada ya kuja kuniangamiza mimi. Ndio maana point zangu naziharibu.
Ndio maana appointment unaziharibu.
Ndio, si mara ya kwanza umeanza kuwasiliana na huyu dada kuja kanisani kwako nadanganya. Nadanganya.
Kwa hiyo wewe ndio umekuwa unamzuia.
Ndio.
Kwa nini?
Sitaki kwa sababu najua akija hapa unakuja kuniharibia.
Hapa kuna nini? Moto.
Ndio.
Sasa leo namwachia.
Hapana.
1, 2, 3, fire!
Hapana.
Nenda kwa jina la Yesu. Jini Maimuna na kurejesha kuzimu. Toka kwa jina la Yesu. Ninasikia kuitwa na sauti yako. Oh! Na safiwe kwa damu yako. Nimesogea, nimesogea kitini pako, safi kwa damu yako, ni kwa kwako. Sema kwa jina la Yesu, kila kinachonishikilia, kila kinachokaa kwenye maisha yangu, nakikataa, nakikataa, nakikataa.
Say in the name of Jesus. Every which is holding me, everything settled in my life, I refuse it. I refuse it.
Vifungo vyote vya kwenye ulimwengu wa roho navikataa, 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 navikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every bound of the spiritual realm, I refuse them. I refuse them. I refuse them. I refuse them. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Anza kukataa kila kitu.
Refuse every bound in the spiritual realm.
Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kuishiria hapo ulipo.
Refuse, refuse.
Kataa kuishi maisha hayo. Kataa kwa damu ya Yesu. Anza kuomba, omba kwa jina la Yesu. Hapo ulipo, anza kukataa roho za maskini, anza kukataa roho za magonjwa, anza kukataa roho za kutokuolewa, anza kukataa roho za kutokuendelea, anza kukataa yakatayo majini yaliyokukamata. Nami nasema kwa jina la Yesu, kama kuna mtu mwingine amekamatwa na jini kutoka bahari ya Hindi, natamka kwa jina la Yesu, hilo jini popote ulipo na kunyima pumzi, hautapewa jini Makata, ewe jini Maimuna, ewe jini Subiani, ewe jini Ashurani, na ita moto kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mnaoleta mikosi ndani ya maisha ya watu, na wakamata kwa jina la Yesu. Lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, wherever you are, popote ulipo, omba. Kuna watu leo mnafunguliwa, maisha yenu hayatabaki kama yalivyo. Walikuweka chini, leo Bwana anakuweka juu. Walikukamata, leo unaachiliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Operation inaendelea, operation inaendelea. Kuna mtu unaota unalishwa vyakula usiku, unakula chakula, hizo ni nguvu za giza. Wanakulisha nyama za watu usiku, unaota unakula nyama, hizo nyama zikutoke, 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 hizo nyama zikutoke.
Those meat come out. Those meat come out. You meat come out.
Hicho chakula cha kichawi hakina mamlaka kwa jina la Yesu.
That witch Jesus, you are free.
Yeyote yule na maisha yako anapigwa sasa.
Whatever is whoever is is stricken.
Anayecheza na maisha ya watoto wako anapigwa sasa, anapigwa sasa, anapigwa sasa.
Is stricken.
Huyo adui wa siri aliyejificha anapigwa sasa, anapigwa sasa, anapigwa sasa, anapigwa.
Whoever is stricken. Is getting stricken. Getting stricken. Is getting stricken.
Rima mama mamusa rika mama ndugu saka.
Oh, Jesus.
Yesu aendelee kukutetea. Usiogope mwanangu, Yesu yuko hapa. Hapa kuna moto, hapa kuna uzima, hapa kuna uponyaji, hapa kuna baraka.
There is life here. There is healing here. There is blessing here.
Omba kwa jina la Yesu, jiungamanishe na maombi haya.
Pray in Jesus' name. Pray Jesus.
Nasema kwa damu ya Yesu, Bwana anakutetea, Bwana anakufungua, Bwana anakuponya, Bwana anakuisha, Bwana anakuweka huru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes, God is fighting for you. He is healing you. He is you. He is healing you. In Jesus' name. In Jesus' name.
Tulia hapo. Tulia kimya.
Be still.
Kuna mtu ambaye
There is a person
ulinenewa maneno mabaya,
you are cursed.
ulisemewa maneno mabaya,
Bad words were said in your life.
na hayo maneno umeanza kuona yanafanya kazi kwenye maisha yako.
And those words, you are seeing them coming to pass.
Unaanza kuyaona kama yanatimia.
You are seeing them starting to pass.
Hayo maneno yanatoka. Mungu Yesu anafuta hayo maneno. Yesu anafuta hayo maneno.
They are getting erased by Jesus.
Yesu anafuta hayo maneno.
There is getting is erasing those words.
Yesu anafuta hayo maneno.
Jesus is erasing those words.
Yesu anafuta.
Jesus is erasing.
Futika neno la uovu.
Be erased, you word of curse.
Hebu nyie niondokee. Nini kwani?
Namuomba yule dada, yule mama pale nyuma.
Naomba
Bring that mother.
Nyuma pale.
nasema niachie.
Aliyevaa miwani. Simama, simama, simama. Simama. Mwache, simama. Njoo. Njoo niambie unachotaka. Simama hapo, sitaki usogee. Sogea hapa kidogo. Simama hapo, hapo. Hapo.
Kuja ndio. Niachie, nimekwambia sitajiita mwenyewe.
Okay, tulia hapo. Simama hapo.
Nasema niachie sasa naenda kule. Una wewe nini? Ah. Mchungaji kanipa goli hadi nisogeze
Hapo. Sikiliza. Kwa hiyo wewe umeingia
anasoma, niko naye.
uko naye.
Ndio, wala sijafanya kitu kibaya. Kwa nini wewe unataka kunitoa leo? Mimi nataka tu nijibu, kwa nini unataka kunitoa?
Kunitoa.
Ndio. Wewe unavyoniangalia mimi ni mtu mbaya.
Ni mbaya.
Kwa nini?
Si tunaishi baharini hapa?
Ndio mimi naishi baharini. Kwani kuishi baharini na kuja duniani ni nini? Mungu wetu si ni mmoja?
Hapana.
Hapana, tatizo sisi tumeumbwa kwa moto.
Hapana. Okay. Mimi na wewe tuko sawa?
Ndio.
Eh?
Kwa sababu mimi naishi majini, wao wanaishi duniani. Ndio tofauti yetu.
Kwa hiyo tuko sawa.
Lakini mimi nakata si mtu mbaya. Ningekuwa ni mtu.
Nisikilize kwanza.
Ndio.
Tuko sawa mimi na wewe?
Ndio.
Eh?
Ndio, kwa sababu sema wewe ni binadamu, umeumbwa kwa udongo, mimi nimeumbwa kwa moto.
Binadamu. Sasa kwa nini ulikuwa unamzuia asije hapa kama tuko sawa?
Kwa sababu nilijua haya ndio yatakayotokea ya kutugombanisha mimi na huyu binadamu.
Yapi?
Mimi sina ubaya naye.
Kuwagombanisha. Sasa si kama tuko sawa mimi nawagombanishaje?
Wewe unataka kunitoa kwa nguvu. Ni vizuri ningeniita Maimuna, naomba kuongea na wewe. Ningekuja. Kwa nini unanizalilisha kwenye public ya watu?
Okay, niingie mimi basi, niingie mimi.
Hapana, mimi nampenda huyu. Sikupendi wewe.
Mimi unipende.
Ningekuwa nakupenda, ningeshakuja muda mrefu.
Mimi unaweza ukaniingia?
Hapa kwa sababu ya nguvu uliyokuwa nayo ni kubwa kuzidi nilionayo mimi.
Nguvu nilionayo.
Naomba naondoka na huyu mtu wangu.
Unaenda wapi? Unaondoka na mtu wako.
Ndio.
Yaani leo ndo
Kwa sababu mimi ni marafiki na huyu binti tangu muda mdogo. Sitaki mwanaume yote anisogelee.
utaki?
Mwanaume yote anisogelee. Sababu mimi na vile vitu ni vitu viwili tofauti.
Wewe na wanaume ni vitu vile tofauti.
Ndio.
Sasa kama nilivyokuwa namwambia aje kanisani unamzuia.
Ndio.
Leo sasa amekuja.
Ndio, ni kwa ujeuri wake na yeye.
Yaani leo ndo mwisho wako na kufanya hivi.
Hapana.
Hivi.
Mungu wetu haruhusu kuua.
Harusu.
Ndio maana hata mimi binti sikutaka kumuua. Ningetaka kumuua ningeshamuua siku nyingi.
Sasa mimi nakuondoa wewe leo.
Hapana, nakuomba.
Nakuondoa.
Mimi nakuomba. Kwa ulikuja leo kuomba.
Usiniombe. Kimya.
Sijaja na ugomvi na wewe. Sijaja kwa ugomvi.
Out.
Naomba kuongea. Naomba nimalize nilionayo.
Kimya. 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 Mimi sikutaki tena. Sawa, muda wako umeisha.
Ndio, ndio.
Muda wako
Naomba nimrejeshe nilichomchukulia.
ulivyo ulimchukulia nini?
Kwa maana nataka kumaliza, lakini nimchukulie nyota yake.
Sawa, ulimchukulia nini? Nyota yake ukaipeleka wapi?
Ndio. Ni mimi tu nikaamua kuitunza kwa sababu ana uzuri wa asili na ana kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yake.
Ukaitunza. Ana kitu.
Ambacho Mungu kakiweka ndani yake.
Kwa hiyo mlikichukua.
Ndio, ina maana bila mimi kuichukua huyo angekuwa yuko mbali.
Angekuwa mbali.
Mahangaiko yote ni nini? Ni kwa sababu sio mtumishi wa kwanza ni wewe uliokuwa unataka kunifarakanisha, ila najua wewe umenizidi nguvu. Kuna Pastor Mtono kama unamjua.
Nimekuzidi.
Alitaka
Alitaka
Pastor Noeli yuko Morogoro. Yote hayo kila akitaka ni ana juhudi za kutafuta hela.
Ikawaje?
Najua nauli kutoka Dar es Salaam kwa kazi anayofanya kwenda Morogoro sio kazi ndogo. Ni uwezo tu.
Alitoka Dar es Salaam akaenda Morogoro kule
Alitaka kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro akaombewa na Pastor Noel.
ili akaombewe, lakini ukamzuia.
Mimi nikafunga riziki zake. Kwa hiyo akakosa nauli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro.
Sasa mbona hapa amekuja, amekujaje?
Na hata hapa nilikuwa naziba sana uchumi wake.
Imekuwaje sasa?
Muulize yeye katumiwa na nauli na mama yake, na huyu binti ana kipato kikubwa.
Ana kipato.
Katumiwa na nauli na mama yake, mama yake yuko mkoani. Na mimi nimejaribu kumzuia sana mama yake asimtumie nauli.
Nyumbani kwa kina binti ni wapi?
Mkoani Tabora.
Tabora.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo naomba urudishe nyota basi.
Mimi niko tayari kurudisha. Haya ndio makubaliano nilikuwa nataka.
Haya, rudisha. Rudisha.
Namrudishia uzuri wake.
Rudisha.
Na hautapita muda mtu aliyokuwa naye ataenda kumuoa. Mimi nilikuwa namzuia yule mwanaume simuoe.
Atamuoa.
Ni mwanaume mwenye kipato kizuri. Ni mwanaume mwenye malengo, ni mwanaume anayependa.
Okay, rudisha basi.
Narudisha.
Rudisha.
Narudisha. Naomba nimuombe mzee wangu kwa sababu yeye nilimpatia hivi vitu.
Sasa sikiliza. Si mko chini ya hema yangu?
Ndiyo.
Piga magoti hapo. Shika miguu. Sema kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu mimi ni mdogo.
Kwa Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Narudisha sura yake. Narudisha kila kitu. Haya, mwachie. Nenda. Nenda. Nenda kwa jina la Yesu. Uko chini ya miguu yangu na kukanyaga ewe pepo kwa jina la Yesu aliye hai. Nyamaza kimya, binti aolewe. Unaondoka. Ndoa yake wataishuhudia. Mpe Yesu makofi, yuko huru. Wakati naomba Mungu anakuambia unateseka kwenye masuala ya mahusiano. Au unasemaje? Sio natamani uwe na mke wako. Natamani. Sema kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Nisikilize wewe uliyekuja hapo. Usifanye haraka kwamba ni muda unaenda, hapana.
Listen to me.
Hiki ndio kimekuleta hapa. Sawa?
This what
Tunahitaji kuwa huru.
we need to be in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu. Sitaondoka na mateso.
I will not go back with
Ninakataa kutembea chini ya mateso.
I refuse to go back with torment.
Ninakataa kutembea chini ya laana.
I refuse to go back with curses.
Ninakataa kutembea chini ya vifungo.
I refuse to go back with bondage.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Anza kukataa kutembea chini ya mateso na vifungo.
Start refusing to never
Anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, kataa, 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 kataa. Kutembea chini ya mateso, kutembea chini ya vifungo, kutembea chini ya mateso, kutembea chini ya vifungo. Anza kukataa. Kataa kwa jina la Yesu, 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 kataa kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu.
Moto.
Ripakasakakapa. Saka.
Kwa moto, kwa moto.
Rindarabakayanda maboso.
Mateso.
Mateso, vifungo, toka, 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 kwa jina la Yesu, toka, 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 moto, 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 moto.
Torment. Out, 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 out. In the name of Jesus. Out, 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 out. Fire, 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 fire.
Sadaka yako ndio upige magoti madhabahuni.
Take your offering, come forward.
Anza kusema na Bwana aliye hai.
Start talking with God.
Anza kusema wewe ambao unaona kuna kitu kabisa unatamani Bwana akiondoe, lakini kimekaa. Chukua magoti, waelekeze watu ambao wajui.
I have my knee here.
Rima kata yanda mabo sekeribo, rima kayanda rababo sekeri bababo, rinda rababo yanda rababo sakarababo.
In the mighty, in the name, mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
Wai haraka kwa jina la Yesu. Rima kata kapa, rima kata parababa, rima ndarababosa, rinda orabakata, orabakata, orimasaka, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. By fire. By fire. By fire. In Jesus' name.
Fungua Bwana. Semesha sadaka yako, sema mbele za Mungu.
Talk with the offering. Talk with the offering.
Semesha sadaka yako.
Talk with the offering.
Semesha ndani ya madhabahu.
Be your husband. Talk with him.
Inawezekana ni kipato kiko sawa, kisemeshe ndani ya madhabahu.
Talk it through your offering.
Vitu haviendi sawa, kisemeshe.
Talk with them through your offering.
Visemeshe.
Talk with them through
Tatizo lako nimekuleta kwa Bwana na sadaka yangu hii inakusema kwa Bwana, lazima ufanye. Sema
Talk with your
nataka kuingia, nataka kuingia, lango ya mbinguni, nataka kuingia, nataka Bwana, sema sema, fungua Bwana Yesu wewe, fungua milango ya mbinguni, nataka kuingia, nataka kuingia. Sema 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 rabosa, tamka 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 tamka, usikae kimya, sema.
Talk, talk. Do not keep quiet and talk.
Mwambie Bwana, nimeleta shida hii. Bwana, nimeileta ndoa hii.
I brought my marriage.
Mwambie Bwana, nimeileta biashara hii.
I brought my future.
Mwambie Bwana, nimemleta mtoto wangu huyo.
I brought my child.
Ya baba bosa.
In the name of Jesus.
Milango ya mbinguni, nataka kuingia, nataka kuingia. Fungua Baba, fungua milango ya mbinguni, nataka Bwana Yesu. Fungua, fungua, fungua. Oh, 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 oh. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Yesu akutetee, Yesu akutetee, Yesu akutetee, Yesu akutetee. Hiyo chapo. Rima mama mama mabusa karababusa. Rima mama rima mabusa karababusa.
By fire, by fire.
Yanda mama moseketelebusa.
By fire, by fire.
Kwa jina la Yesu, Yesu akutetee.
Kwa moto.
Kwa jina la Yesu, Yesu akutetee. Kwa jina la Yesu, Yesu akutetee.
Kwa moto.
Karababusa.
Kwa jina la Yesu.
Rima katarababusa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, Yesu akutetee.
Kwa moto. Kwa moto.
Kwa jina la Yesu, funguliwa. Kwa jina la Yesu, kila kilichokuwa kimefungwa kiachilie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema na ushindi. Pokea neema na ushindi. Pokea neema na ushindi. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea ushuhuda mbele za Bwana. Pokea neema. Pokea neema. Vitu uko hai. Uwe huru kwa jina la Yesu. Ripakashatakapa. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa damu ya Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Yesu akufungue. Yesu aongoze njia zako. Nuru yako iwake tena. Nuru yako iwake tena. Nuru yako iwake tena. Nyosha mikono juu, shukuru.
Raise up your hands and thank God. Say, thank you, Jesus.
Sema, najua maombi haya na ibada hii sio bure.
I know my prayer and this service is not for vain.
Kuna vitu vinafunguka leo.
There are things that are getting open.
Kuna vitu vinafunguka leo.
They are getting open.
Kuna vitu vinafunguka leo.
I say there are things that are getting open in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Sasa tunakwenda kwenye meza ya Bwana.
So we are going for the Holy Communion.
Na usiondoke, maana tukimaliza meza ya Bwana nitaombea, nitaweka mikono kwa kila mtu ya baraka na ufungulifu wenu. Hii mikono nayowekaga sio bure. Sema hii mikono ina baraka juu yake.
They on are not for vain. They are hands of blessing.
Ninapokuwekea mikono, manake nguvu iliyoko ndani yangu inaingia ndani yako. Sema amen.
When I press
Maliza ibada, usiondoke mpaka nimeweka mkono na Bwana atakutangulia. Sema amen.
this service, don't go away until I lay on my hand on you.
Naomba tufanye haraka. Beba huyo kwanza, weka pembeni pale. Lete na ndio.
Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. Inama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Wale ambao mko tayari kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana, Mama Diana, Mama Mage, waanze kupanga mistari.
Who are ready, arrange a line.
Anyway, wacha kwanza, nikimaliza basi tunapanga mistari, kwa sababu leo ukila meza ya Bwana na kuwekea na mkono. Anza kuiambia shida yako. Wakati huu anza kumwambia Mungu.
So start talking to God.
Anza kujichunguza ndani ya nafsi yako, mwambie Mungu, niko tayari kushiriki ushirika mtakatifu.
Start telling God, I'm ready to take a Holy Communion.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega,
He blessed and he took a bite.
akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu.
He gave them his, take this and eat, for this is my body.
Vivyo hivyo
The same,
akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
he took a cup and he blessed it and gave it. Drink of it, for this is my blood, for the covenant which was shed for many, for the remission of sin.
Fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
Do this for my remembrance.
Okay. Naomba watu wa kushiriki meza Bwana. Anza na mstari huu.
So people who are ready for the Holy Communion, arrange the line.
Ukishaishiriki meza, nisikilize.
Whenever you feel in your heart to do for God, just do it.
Ipeni ora babo, oh sifa baba, Yesu Imeni ora babo, oh sifa Bwana, sifa Bwana, Njoo hapo, njoo hapo. Simama hapo. Haya, achilia.
Mtakatifu ni wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Isumbua?
Himaya yangu.
Umeisumbuaje?
Kwa nini unakuja kumtoa mtoto wangu kwa rafiki yake wa muda mrefu?
Kumtoa?
Mtoto wangu ni Maimuna.
Mtoto wako nani? Ah, wewe ni nani?
Mimi ndo mfalme wa majini, natoka bahari ya saba.
Hali ya saba.
Ndiyo. Jana usiku nimekutafuta, lakini kila nikizunguka kwenye eneo lako naona moto. Nilijua hichi kinachotaka kutokea hapa.
Ungeongea na mimi kivipi sasa?
Tumalize.
Tumalize.
Sitaki mtoto wangu umuondoe na rafiki yake. Mwanangu amekuja analia na majeraha. Kwa nini umesababishia majeraha?
Sema wapigwe.
Wapigwe!
Kwa hiyo usiku umenifuata.
Ndiyo, nimekufuata.
Umenifuata.
Nimekufuata tangia ukiwa kwenye Air Tanzania.
Eh?
Ndiyo.
Unaona sasa?
Nimekuja tangu uko kwenye Air Tanzania.
Yaani Tanzania aliona nilipanda ya Tanzania. Kwa hiyo ukanifuata wakati nilikuwa kwenye air, ukataka unifanyeje?
Tangu ukiwa kwenye Air Tanzania, ndiyo. Mimi nilikuja kwa Ajili ya kuongea tu, kwa sababu hiki ambacho huyu binti alikuwa anakuja kukifanya hapa tulishakiona.
Nishakiona.
Ndio.
Sasa kwa nini hamjakizuia?
Nafikiri pia nguvu ulizokuwa nazo wewe ni zaidi yetu, na ndio maana huyu binti umemvuta mpaka amekuja hapa.
Nimemvuta.
Ndio. Ingekuwa ni kanisa ambalo halina nguvu, ambalo mimi naweza kulisambaratisha, wala hichi nisingekizuia tangu siku ya kwanza unawasiliana na huyu binti.
Waga mnasambaratisha?
Ndio.
Mshasambaratisha mangapi?
Ni mengi sana, hayana idadi.
Mengi. Mnasambaratishaje sasa?
Tunaharibu nguvu pale.
Watu
Hawezi kufanya miujiza yoyote. Na kitu atakachokiongea kinarudi ndani yake, hakifiki kwa wale watu.
hawafanyi miujiza. Kwa hiyo waga mnaingia madhabahuni, mchungaji akiongea watu wapokee.
Ndiyo, ndiyo.
Kinamrudia yeye.
Yeye mwenyewe. Na ndio maana makanisa mengine hayana nguvu.
Hayana nguvu.
Ndiyo, kwa sababu pia mchungaji, ikiwa imani yako ni ndogo.
Okay.
Ndiyo.
Okay.
Sasa nataka kujua wewe una shida gani na huyu binti?
Namtaka huyo. Huyo atakiwa amtumikie Mungu.
Hapana. Mimi sitaki.
Hautaki.
Ndio.
Utataka tu.
Sitaki. Wewe ni kiongozi na mimi ni kiongozi. Ndio.
Wewe ni kiongozi wapi?
Wewe ni kiongozi kwenye himaya yako na mimi kwenye himaya yangu ni kiongozi.
Wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi wapi?
Ni kama vile nyinyi mlivyo na rais. Ndio mimi rais wa kuzimu. Bahari ya saba. Hesabu kuanzia bahari ya kwanza mpaka ya saba. Mimi ndio kiongozi wa bahari ya saba. Na kuna baadhi ya binadamu mnakuja bahari ya saba sasa.
Kwamba
Na kuna baadhi ya binadamu mnakuja kwenye himaya yangu. Mbona mimi siwafanyii hivi vitu? Kwa nini wewe?
ina maana kuna wachungaji wapo kule.
Wanakuja kwenye himaya yangu. Sijawahi kuwa mbaya. Mbona mimi ninawapokea, nasikiliza mahitaji yao? Kwa nini wewe unakuwa mbabe, hutaki kusikiliza?
Mnawapa nguvu.
Ndiyo.
Nipeni basi na mimi.
Hapana, wewe unazo tayari.
Okay.
Hey.
Sasa mimi nakupa.
Ndiyo.
Wewe ni kiongozi, mimi kiongozi.
Ndiyo.
Ila nguvu yako ni ndogo na kuzidi.
Ndiyo. Ndiyo, unanizidi, nakubali. Mimi ombi langu naomba uniachie huyu binti.
Hauwezi kumwacha.
Hapana, mimi naomba.
Lazima niondoke naye.
Naomba. Ni kuna baadhi ya vitu alivyo navyo huyu binti mimi navihitaji sana kwenye himaya yangu.
Kama vipi?
Na yeye ndo anasababisha mimi niendelee kusurvive kwenye himaya yangu.
Kama vipi?
Mimi najua, siwezi kukwambia. Hivyo ni siri yangu mimi.
Huyu binti ametoka wapi?
Kwa sababu pia anatafutwa na hata ukinitoa mimi, hata ukinitoa mimi na kuhakikishia mchungaji, kuna wenzangu ambao pia wanamtafuta huyu binti. Kwa sababu ya nguvu zangu mimi wameshindwa kumfikia.
Wanamtafuta. Atalindwa na damu ya Yesu.
Hapana, hawezi.
Huyu Yesu niliye naye ndiye anayeondoka naye.
Hapana, nakuomba.
Huyu binti ametokea wapi?
Mimi najua alikotokea.
Yaani hapa Dar es Salaam anaishi wapi?
Anaishi Madale.
Wa Madale.
Ndio.
Na anaitwa nani?
Rachel.
Dorecho.
Ndio.
Aha.
Wewe unamjua vizuri, alishajitambulisha kwako. Na shida yake alishakwambia.
Okay. Okay.
Ndio.
Sasa leo ndo mnamwachia.
Hapana, nakuomba sisi kama viongozi wote tuongee kiuongozi, na ndio maana binti yangu umemzidia nguvu.
Huwezi kuniomba. Haya, nileteni hela sasa. Nileteni hela.
Saa 8 usiku ninaweza kukuletea kiasi chochote cha hapana.
Ulete saizi hapa.
Saa 8 usiku naweza kukuletea kiasi chochote cha pesa ambazo unakihitaji, unaweza kuniambia, nitakuletea.
Hata nikitaka bilioni 10.
Yaani zaidi ya na uwezo wa kukupatia. Ukitaka dhahabu, magari, majumba, nina uwezo wa kukupatia. Hata kukujengea hili kanisa nina uwezo.
Hili linanitosha mimi.
Nina uwezo huo.
Hili litosha.
Pia ninaona una kitu hata wewe ndani yako.
Nina kitu.
Ndio.
Kitu gani?
Mimi najua mwenyewe. Ungeniita kwa utaratibu mzuri.
Sasa sikiliza.
Ndio.
Naomba muachie binti huyu.
Nipe muda.
Funga milango.
Nipe muda.
Nenda.
Nipe muda.
Hakuna mjadala hapa.
Mimi nataka nipe muda.
Hakuna mjadala.
Kwa nini unataka tujadiliane?
Sasa hivi. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Kwa jina la Yesu. Mwachie binti. Mwachie. Rudi kuzimu. Rudi baharini. Lecho na kutoa walipokuweka, walipokufungisha mikataba, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa majini ninaubomoa, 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 ninaubomoa. Toka, nenda. Nenda haraka. Nasema nenda. Nasema nenda. Rudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Rudi ulikotoka. Rudi. Rudi haraka. Rudi haraka, rudi. Rudi haraka. Rudi. Rudi. Haya, tamka kwa maneno yako. Sema kwa kinywa chako naondoka. Toka kwa Yesu. Toka. Toka. Nenda. Kamata, nenda.
Namuondoa Recho kwa damu ya Yesu. Funguka Recho. Funguka. Toka chini kuanzia sasa. Maimuna na baba yako na wengine wengi nimewaamuru kwa jina la Yesu. Nimewamaliza nguvu za kiroho na za kimwili. Msimrudie tena, mwachie. Recho uko huru. Recho. Recho.
Naomba maji ya kunywa.
Sema asante Yesu.
Naomba kwanza maji ya kunywa.
Tulia. Sema asante Yesu.
Naomba maji ya kunywa.
Pokea damu ya Yesu. Mshike.
Hapana, naomba maji ya kunywa.
Pokea maji ya uzima. Pokea maji ya uzima. Out. Kiu ya kipepo ikate kuanzia sasa. Recho. Simama. Simama. Recho.
Sitasimama, nimekwambia, kwani nimekataa?
Bado upo? Bado upo? Haya, mwachie. Mwachie. Out.
Nimekuomba muda.
Nasema kwa jina la Yesu, sitaki muda wowote. Njia zenu zote zimezingirwa moto, na hapo uko chini ya moto, na kujeruhi kwa jina la Yesu. Utoke na umwachie nafsi ya Recho kutoka kuzimu. Njoo. Na irejesha nafsi.
Mchungaji.
Na irejesha nafsi. Na irejesha nafsi. Na irejesha nafsi yake.
Haya, tunamrudishia kile.
Na irejesha nafsi yake. Rudisha.
Sawa.
Rudisha kila kitu.
Sawa.
Rudisha.
Sawa.
Rudisha.
Sawa.
Rudisha. Moto wa Roho Mtakatifu.
Sawa.
Toka na uende kwa jina la Yesu. Recho funguka. Recho funguka. Recho funguka. Hakuna jini wala pepo litakalokufuata tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka. Recho. Habari za madari. Simama. Unaitwa Recho nani? Unamwamini Yesu? Nampenda Yesu. Baadaye utamuona ofisini, sawa? Kaka. Ukitia kaa. Viatu, mpe viatu vyake. Utali utukufu apewe nani? Okay, tunataka ya kuweka mikono. Sema amen. Umekuja na vyeti kwa ajili ya kupata kazi, wakati nabandika mkono njoo nazo. Sema amen. Umekuja na picha, wakati nabandika mikono njoo nazo. Umekuja na nguo sio ya nani, wakati nabandika mikono njoo nazo. Wale ambao ni mara yenu ya kwanza kufika, tabaki hapo tuone tunafanyaje. Ni nani Yesu? Shetani una mamlaka. Nyanyuka! Nguvu za giza zimtoke binti huyu. Toka haraka. Toka! 1, 2, 3. Kimya, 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 kimya. Mwachie. Mwachie. Kimya. Out. Mwachie. Umefuata nini? Umefuata nini? Eh? Umefuata nini? Haya, nyamaza kimya. Funga kinywa. Toka. Mwache. Msogeze. Tuanze haraka. Nikuwekea mkono. Nyosha mikono nikubariki. Nyosha mikono nikubariki. Ninapokuwekea mikono basi naenda moja kwa Baba Mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya baraka na neema hizi. Asante kwa ajili ya ibada kubwa ya tarehe 28 ya ushirika wa meza ya Bwana Yesu Kristo. Ninakubariki na nawaachilia watoto wako mikononi mwako, ukatembee pamoja nao, ukawape nguvu, ukawape neema, ukawape kibali, ukawawezeshe, ukawainue, ukawapiganie katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Ninatamka wiki nzima itakuwa ya baraka, wiki nzima itakuwa ni ya neema, wiki nzima itakuwa ni ya ushindi. Inuka, nenda ukatawale, nenda ukamiliki. Utakapotoka nyumbani na kwenda kazini kwako, Yesu akupe wateja. Wewe unayefanya biashara, wewe usiye na kazi, Bwana akupe kazi kwa jina la Yesu. Pokea baraka, pokea neema, pokea kibali, pokea ushindi, pokea kuinuka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Okay, nataka tuanze kuweka mikono sasa. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hawajasema mapema. Wamama, wamama, mnahitajika hapo nje.
Naomba ukae upande huu hapo, subiri hapo. Dakika chache.
Na yale ya viti naomba nione.
Amen. Tuendelee. Wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Babu.
Umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba. Hey! Tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele, tutapaza sauti zetu kama tutapiga kelele, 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 tarumbeta, tutapiga kelele, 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 tarumbeta. Umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba. Tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele, tarumbeta, umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu. Umestahili Baba. Tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tutapiga kelele, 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 tarumbeta. You are here, healing every heart. I worship you. I